Halo.
Eh, halo.
Nimewafuatilia siwaoni.
Huwaoni? Ina maana wamekupotea?
Eh, wamenipotea hapa, hata sijui wameelekea njia gani.
Tangu wamekupotea umepita muda gani?
Sasa hivi.
Sasa nisikilize kwa makini sana.
Ehe.
Unatakiwa urudi nyuma.
Ndio.
Mpaka pale kwenye ukuta wa mjeshi, karibu na nyumba yao.
Ah, kwa hiyo nirudi nyuma?
Rudi nyuma haraka.
Ah, sawa.
Mbona unachelewa?
Eh, ndo naenda hivyo. Eh, jamani. Kama Ramadhani kama
Ndiye mwenyewe.
Mimi huwa sikimbiwi hata siku moja. Tena sio mara hii tu, hata kwa mara nyingine. Kwanza nipe kile ulichochukua pale njiani.
Eh?
Nipe kile ulichokichukua pale njiani. Wewe si unataka unyayo? Kwanza naanza kuchukua kwako, alafu wa kwangu wakachukua. Chukua.
Baba, mimi naomba tu nisamehe babangu. Naomba nisamehe babangu mimi jamani. Babangu mimi naomba nisamehe, sirudi tena, haki ya Mungu wala haki ya Mungu mimi sirudi tena jamani.
Kwani unajitafutia matatizo? Sikiliza wewe mama. Wewe unatafuta vita na mimi. Na hivyo vita vyangu wewe viwezi. Sio wewe tu, hata huyu aliyekutuma haviwezi vita vyangu. Vita vyangu mimi ni vikubwa sana. Usiendelee lama katika ndugu zako, kwa sababu nitakufanyia visa, ndugu zako watakutafuta bure. Sitaki ufuatilie wajukuu zangu. Iwe ni mara ya kwanza na mwisho. Kwanza mara ya kwanza nilikuonya, sitaki unifuatilie. Sasa mara ya pili leo unanifuatilia tena.
Mimi naomba nisamehe haki ya Mungu tena, haki ya Mungu. Baba, mimi siwezi kuchota unyayo wako. Babangu, mimi naomba nisamehe, sirudii tena. Yaani hii mwanzo na mwisho, mimi sirudii tena, haki ya Mungu tena. Naomba nisamehe tu babangu.
Hayo, ondoka.
Eh?
Toka!
Haki.
Safina.
Shangazi, tangu tulipotoka Safina haongei.
Kwa nini haongei jamani? Mwanangu. Safina.
Na Safina, hebu mwache apumzike. Sahi. Shukrani sana wao. Safina.
Labda.
Kama riziki anaigawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui.
Safina mwanangu.
Ndiyo pekee hutoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui.
Safina mwanangu.
Sahi.
Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee hutoka
Umefanya kazi kubwa sana. Hongera.
Asante baba.
asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ona lololo, ona. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, Niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa na hatari unanipona.
Na Safina,
Abe baba.
Kule chumbani ninakolala kuna gauni, naomba uniletee.
Gauni.
Mm. Eh, ndio hii. Ewe binti, kiumbe cha Mwenyezi Mungu, uliingia kwenye matatizo wala sio kwa kwako, lakini wala huna ubaya na mimi wala sina ubaya na wewe. Kuanzia leo, naomba sana mjukuu wangu unisamehe.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu
Nisaidie mdogo wangu.
wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama.
Nimekula sumu.
Ah, mikabla
Mama Sarafina, ina maana wewe ni msaliti namba moja. Wewe unanigeuka mimi, unashirikiana na Kama Ramadhani Kama. Kama kaka yako amekuja kusema wewe ndio uliomwambia aende kwa Kama Ramadhani Kama ili ampate mtoto wake, basi ina maana wewe na Kama Ramadhani Kama mnajuana na kuna kitu mnakifanya, mnataka kunigeuka mimi.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru.
Wambogo, ina maana tumempoteza Safina eh?
Bila shaka Safina amepotea. Nahisi nimechezewa akili yangu, maana amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Nimemtafuta Safina, Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ila na mimi nimeamua nitumie akili. Nimempata mwanangu Sarafina, ila nimemficha.
Sasa unakumbuka kwamba tuna kiapo cha damu eh? Kwa nini siwe sasa?
Boga, hilo jambo la muhimu, na ndio maana nikamficha mwanangu Sarafina. Nipo tayari kumtoa kafara mwanangu.
Yaani natamani hata kama ingekuwa hata leo usiku. Naitamani sana hiyo siku.
Haraka haraka ina baraka, acha papara pupa, wakati utafika.
Se pesa mali, nyumba gari, ila sio kukukosa wewe. Nifanye kazi bila salari, yote kheri, ila sio kukukosa wewe. Baby maua ua ua, na kumwagilia maua ua, unanijua jua jua, kwa maana mimi ni wako daily we.
Umetisha eh.
Nyama mo, eh.
Hey. Tulieni kwa napiga hata picha ukumbusho bwana. Ana Umeua mwanangu.
Ngoja mimi nikae hapa. Mimi nakaa hapa. Ah, oh, pigeni picha na mimi muuze. Natoboa kesho. Hey, haya.
Wewe umekapozea kondoo badilisha. Sitaki.
Bosi mabaya.
Unaenda wapi?
Hapa kwa jina moto sana.
Hebu tupige simu.
Tuendelee baba. Basi sasa tujipige wenyewe.
Ndio. La la la, la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui.
Mama Sarafina, leo nakutoa ububu, lakini uache kunurula huo mdomo wako. Kitu nisichokipenda kulopoka lopoka ovyo, unaongea ongea ovyo sana wewe. Sasa mwanao utampata, ila sitaki uchonge mdomo wako. Mama Sarafina,
Nashukuru mume wangu. Lakini sasa vipi kuhusu mtoto wangu?
umeshaanza kuchonga tena mdomo wako, si ndio? Unataka nikurudishe kwenye hali uliyokuwa nayo, si ndio?
Mtoto wangu nitampata lini?
Wewe kaa kimya. Haya, toka, nenda nyumbani.
Ile siku nilishindwa kupiga picha kutokana nikiweka simu hivi nikipiga picha na ila namuona bibi kizee kwenye kamera.
Sasa wewe, hayo maana unavaa kaka gani?
Nipo serious, sichekeshi jamani.
Ndugu yangu nakupaga support, lakini kwa hapo hauwezi uongo.
Mimi ndo nimejua kitu chenye kama ndo hichi. Hata nisingekuja.
Huyu hapo jamani.
Yaani wewe umenizidi. Aya, leta nikajithibitishie mwenyewe sasa. Neila,
Wewe unataka kufanya nini?
Nataka kupiga picha rafiki yangu, picha ya ukumbusho. Hata siku nikimaliza nasema Neila nilisoma naye namjua A to Z.
Nani alikwambia nataka kupiga picha?
Hamna kielele changu.
Ah, sitaki kupigwa picha.
Sasa kwa nini?
Nimesema sitaki.
Kwani kuna ubaya?
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze.
Kisusu. Kisusu. Zubeda, huyu mbona kama amenyeshwa sumu? Hebu fanya tumpeleke hospitali.
Hapana, mdogo wangu simpeleke hospitali.
Nisikilize, nisikilize Zubeda, nisikilize. Hebu mwache kwanza, nisikilize, mwache. Una nini wewe?
Hapana.
Hebu mwacheni. Huyu amechomwa sindano ya sumu. Na mkimchelewesha anapoteza maisha.
Anakufa. Kisusu. Upo sawa? Bibi. Kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Bibi Kile.
Asante. Kisusu, upo sawa mdogo wangu?
Zubeda, endeni nyumbani.
Hazina hii hautaruhusiwa kuifungua mpaka pale sisi tutakapokupa mamlaka.
Nataka kuongea na Sahil. Wewe unaweza kuondoka.
Sahil, basi baadaye.
Sahil, vipi kuhusu yale makubaliano yetu?
Naila, mimi nakumbuka ile ahadi yangu.
Mimi nilimaanisha pale tutakapomaliza shule ndio mahusiano yetu yaanze.
Pale nilipokuambia kwamba nitakuletea Safina ila ufanye kama tulichokubaliana. Kwa nini ulikubali?
Lakini Naila, kwa nini unatamani tuwe na mahusiano ambayo yatakuwa hayana ladha?
Ladha ipi?
Mapenzi yapo tu. Kwa nini tulazimishe kuchanganya kati ya mapenzi na shule?
Unajua kiasi gani nimearithi maisha yangu kumleta Safina kwako? Na nilifanya vile kwa sababu nakupenda. Ndio maana nikaamua kuyatoa maisha yangu kutafuta mtu alipo, nikaja nikakuletea wewe. Kwa sababu tu uliniahidi nikikuletea Safina utakubali vile ambavyo nimekwambia. Kwa nini leo unanigeuka?
Tunasubiri kidogo tu.
Nataka kusikia kwamba Naila, nimekubali tulichokubaliana. Safi. Kwani kuna shida gani ukifanya vile ambavyo nimekwambia? Kwa nini usifanye vitu ambavyo umeniahidi? Lakini mimi sitaki kusikia kitu kingine chochote hapa zaidi ya kufanya vile ambavyo nataka. Unaelewa?
Naila. Wow. Umependeza sana. Naila. Na leo utaniambia kitu gani kuhusu hichi ambacho umekiona? Au leo utakuja na drama ya aina gani?
Leo hakuna drama, bali kilichopo hapa ni ukweli. Mimi sio Naila yule ambao unamjua wewe. Yaani Naila ambao unamjua wewe hapa hayupo. Mimi sikupendi wewe. Sikuhitaji. Yaani kwenye hiyo akili yako sahau ya kwamba uliwahi kuwa na msichana anayeitwa Naila, ulikuwa naye kwenye mahusiano. Sahau.
Naila, unamaanisha nini kusema hivi?
Nadhani utakuwa umenielewa. Namaanisha hivi, sahau ya kwamba ulikuwa na mahusiano na Naila. Yaani nitoe kwenye akili yako kabisa.
Unadhania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazi.
Ina maana Sahil ndo ameuteka ufahamu wa Naila na kuifanya akili yake mfikirie tu muda wote. Sahil, hii vita nitaipigana bro, na nitashinda na sitakuacha Sahil.
Umeshuhudia hapa hivi. Wewe naye hii tu inakushinda. Ndio maana nikawafuata ili mnielekeze.
Yaani katika language moja topic ambayo nimeielewa mpaka imenikaa kichwani ni listening. Njooni niwape pia.
Leo utakuwa mwalimu.
Hii topic ukitaka uielewe mpaka ikukae kichwani maisha yako yote, utakuwa kuelewa vitu hivi
viwili.
Kuna hearing na listening. Yaani ukishajua tofauti ya hivyo vitu viwili na ukajua kuvitumia vizuri, hii topic mbona umeua? Listening ni kusikiliza sauti automatic, I mean kusikiliza kwa kutaka kitu ambacho unataka kusikia. Mfano nyinyi mlivyo concentrate na kunisikiliza mimi. Tunarudi kwenye hearing. Hearing unasikiliza automatic, yani pay attention kusikiliza, inakuja automatic. Mfano hizi sauti za ndege zinazosikika.
Hi guys.
Safi vipi?
Kampuni ya Marekani imenidhamini kwa kutoa taarifa zilizokuwa bora.
Hapo ni Marekani hapo. Mwaga tu baba.
Hivi nyinyi mna taarifa kwa Safina amepatikana kwenye vyoo vya shule? Hajafa.
Wewe Salumu wewe. Wewe alikwambia taarifa hizo ni nani?
Wewe niuliza mimi taarifa nimezipata wapi? Sasa kama mnabisha na leo Safina atakuja shule. Na kama mnabisha tuwekeane kidao.
Kaka kielele wewe. Huo mdomo huo. Litakukuta jambo.
Ila Elini, kipindi kile si mlisema mmesikia sauti za watu wanaimba chooni?
Ila kweli.
Tuwekeane kidao kama
Mbona wewe unataka kumsikiliza huyu? Aku umwaminishe huyu. Mbona umepoa vipi?
Hivi jana kwa sijaandika notes. Notes za jana nimeandika.
Sasa masuala notes zinaingiliaje hapa? Lakini Salumu wewe kuna daftari lako.
Daftari langu liko darasani. Sasa Priska utaniazima daftari lako nikaandike notes. Alafu na usiniangalie bwana. Kajambazi.
Salumu, Mungu na masikio hivi, Mungu tena hapo kukaa hapa. Alafu
Guys, tuondokeni. Guys, tuondokeni.
Toba.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu, wacha uadui.